Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Novemba 24, siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele ndio linatufungulia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti letu lina habari inayosema Samia na diplomasia ya uchumi iliyokisiwa ziara rais wa Romania. Samia na diplomasia ya uchumi iliyoakisiwa na ziara ya rais wa Romania. Lakini Bashungwa awasha moto kwa vigogo TANROADS. Bashungwa awasha moto kwa vigogo TANROADS. Lakini madedi wapewa siku 90 matumizi ya NEST. Vigogo wahofia panga la Samia. Ripoti zilizopo mezani zaongeza joto. Kimya chake chaibua maswali mengi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini ufaulu wa darasa la saba waongezeka asilimia 31, watu 31 wafutiwa matokeo. Ufaulu wa darasa la saba waongezeka 31 wafutiwa matokeo. Serikali wasakeni watuhumiwa wa mimba za wanafunzi Songwe. Serikali yasema wasakeni watuhumiwa wa mimba Songwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Samia atoa trilioni 2.39 miradi ya umeme vijijini. Hii ni mradi mkubwa kiasi cha shilingi trilioni 2.39 miradi ya umeme vijijini. Juni 2024 vijiji vyote kupata umeme. REA wampa kongole wahitaja miradi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo na burudani, gazeti ya Tanzania Leo linaandika Coastal Union yaipiga Prison 1-0. Coastal Union yaipiga Prison 1-0. FIFA yaifungia Simba kusajili. FIFA yaifungia Simba kusajili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kazi ni moja, Yanga mzigoni leo Algeria. Kazi ni moja, Yanga mzigoni leo Algeria. Lakini bado kwenye ulingo wa ndondi kimataifa, Fury ataka kurudiana na Ngannou. Fury ataka kurudiana na Ngannou. Kocha msaidizi wa KMC arithi mikoba ya Minziro. Kocha msaidizi wa KMC arithi mikoba ya Minziro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye habari leo, kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, gazeti lako linaandika 80% wafaulu darasa la saba. 80% wafaulu darasa la saba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema kiwanda cha samaki Tanga kwa ajili wa Tanzania 100. Kiwanda cha samaki Tanga kwa ajili wa Tanzania 100. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini NMB na CTM wazindua mkopo kumaliza nyumba. NMB na CTM wazindua mkopo wa kumaliza nyumba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Huku Denmark yafadhili masoko ya kilimo ya bilioni 58. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kutaka muungano serikali tatu binafsi, Dr. Bilali. Kutaka muungano wa serikali tatu huo ni ubinafsi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema Majaliwa aagiza mafataki 57 wakamatwe. Majaliwa aagiza mafataki 57 wakamatwe. Watuhumiwa kuwapa ujauzito wanafunzi wakuu wa mikoa wilaya matatani. Hao ni mafataki 57, wenyewe kazi yao ni kudili na watoto wa kike. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aagiza hao mafataki 57 wakamatwe. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo inaandika Yanga vitani makundi ya Afrika. Yanga vitani makundi barani Afrika. Simba kulipa punde mgao wa Sako. Simba kulipa punde mgao wa Sako. La wakuta rungu la kufungiwa kusajili. Lakini Coastal Union ya ngari ngari. Coastal Union ngari ngari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kwenye burudani kunasema Dito adai Machoice fidia shilingi bilioni 6. Dito adai Machoice fidia shilingi bilioni 6. Lakini bado kuna habari inayosema ndani ya gazeti lako. Sasa tuangazie gazeti lako la Dira ya Mtanzania. La gazeti lako linaandika REA kumaliza changamoto upatikanaji wa umeme vijijini. REA kumaliza changamoto upatikanaji wa umeme vijijini. Neno mhudumu lasababisha kifo cha mmiliki wa baa Njombe. Neno mhudumu La sababisha kifo cha mmiliki wa baa Njombe. Muuaji ni mteja wa muda mrefu wa baa hiyo, aifuata kisu nyumbani kwake. Muuaji ni mteja wa muda mrefu wa baa hiyo, alifuata kisu nyumbani kwake. Habari hiyo inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini waziri mkuu akagua ujenzi wa shule sekondari Ileje na kuzindua mradi wa maji Isongole. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini baraza la mitihani Tanzania latangaza matokeo darasa la 7. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na huku Profesa Mkenda, mabaraza ya wahitimu ni chachu ya maendeleo. Profesa Mkenda asema mabaraza ya wahitimu ni chachu ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wako wa Dira ya Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo tukiangazia gazeti la Dira michezo linaandika Yanga kuanza kuitafuta leo ugenini. Yanga kuanza kujitafuta leo ugenini. Serikali kujenga uwanja wa kimataifa wa gofu Dodoma. Serikali kujenga uwanja wa kimataifa wa gofu Dodoma. Uzinduzi wa taasisi ya Profesa J waahirishwa. Uzinduzi wa taasisi ya Profesa J waahirishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaandika Rais Dr. Samia anavyozidi kuwavuta wawekezaji nchini. Rais Dr. Samia anavyozidi kuwavuta wawekezaji nchini. Lakini Majaliwa afurahishwa na Exim kusogeza huduma kwa wananchi. Kassim Majaliwa afurahishwa na Exim kusogeza huduma kwa wananchi. Hiyo ni habari kurasa wa 7. Lakini hisabati mwiba mkali mtihani darasa la 7. Hisabati mwiba mkali mtihani darasa la 7. Asilimia 51 watahiniwa wote nchini wapata D. Ufaulu wa jumla wa paa wengi waangukia daraja B na C. Wavulana wasichana wachuana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Kassim washa moto wa mimba kwa wanafunzi. Kassim Majaliwa washa moto wa mimba kwa wanafunzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Ulega agusia PPP katika kuinua kilimo. Huyu ni Ulega agusia PPP katika kuinua kilimo. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti lako la Majira. Lakini REA kuwasha umeme vijiji vyote mwakani. Hii ni REA mpango wa kuendeleza umeme vijijini, kuwasha umeme vijiji vyote mwakani. Hiyo ni habari kwa kina, ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe linaandika Majaliwa atema cheche mimba za utotoni. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atema cheche mimba za utotoni. Amewataka wananchi wa wilaya ya Ileje kushirikiana na kuhakikisha wanaimarisha ulinzi na usalama kila siku katika maeneo yao. Huyu ni Kassim Majaliwa akiwa Ileje, apiga vita mimba za utotoni. Awataka wananchi kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini pia ahoji kwa nini kesi mbili tu ziko mahakamani, awataka RC na madc wachukue hatua kwa wahusika. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Hiyo ni ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yaibua masuala ya mimba za utotoni na mimba za wanafunzi, kwa nini kesi chache tu ndo ziko mahakamani. Lakini Bashungwa amuondoa mkurugenzi miradi ya TANROADS. Bashungwa amuondoa mkurugenzi miradi ya TANROADS. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako ukurasa wa 3. Lakini siri bendera ya Tanzania kupeperuka vyema East Africa. Siri ya bendera ya Tanzania kupeperuka vyema East Africa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu linaandika Namungo yaitungua Ihefu 2-0 Ruangwa. Namungo yaitungua Ihefu 2-0 Ruangwa. Lakini Simba yafungiwa kusajili kisa Sako. Huyu ni bwana mdogo Sako asababisha Simba kufungiwa kusajili. Lakini kimataifa, Benfica hawana mpango wa Joao Neves. Benfica hawana mpango wa Joao Neves. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini Tottenham kumtoa Cristante Roma. Tottenham kumtoa Cristante Roma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari ukurasa wa 3 na usema Rais Samia afanya kweli kwa wakandarasi wa ndani. Bashungwa ashusha rungu TANROADS, amua mkurugenzi wa miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Profesa Mkenda azipa changamoto taasisi za elimu ya juu. Huku mikakati mitatu ya Rais Samia, trilioni 1.83 yapeleka vicheko vijijini. Ni katika usambazaji wa miundombinu ya nishati nchini ya usimamizi wa REA.
Mradi wa kufikisha umeme vijijini vijiji zaidi ya 471. Vijiji kumradhi ni 471 vilivyobaki wafikia asilimia 90. Sasa ni zamu ya vitongoji 36 na 101 ambayo bado havijafikishwa umeme katika vitongoji 64,760 vilivyopo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, apanga kuonana na IGP Wambura kumaliza kero za wananchi. Zitto Zuberi Kabwe apanga kuonana na IGP Wambura kumaliza kero za wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema nendeni vijijini mkasikilize kero. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema nendeni vijijini mkasikilize kero. Akunwa na miradi ya maji inayotekelezwa Songwe. Acharuka na kukemea vikali mimba za watoto wa shule. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Tanzania Prison yatambulisha kocha mbadala wa Minziro. Sako aiponza Simba kufungiwa kusajili. Jezi za kombe la dunia kumtajarisha zaidi Messi. Jezi za kombe la dunia kumtajirisha zaidi Messi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kurasa za mbele linaandika wanaileje washindwa kujizuia. Wanaileje kushindwa kujizuia. Ni ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Bashungwa ashughulika na wataalamu wa TANROADS. Huyu ni Bashungwa ashughulika na wataalamu wa TANROADS. Hiyo ni habari imekuwa ikijirudia. Ni habari ya Waziri Mkuu pamoja na Bashungwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania, na kwenye gazeti la Mwanahabari imeelezwa kwa kina. Pata nakala yako kwa habari zaidi. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo ni Coastal Union ya ilaza Prison 1-0 Sokoine, na Mungu yaichafua EF goli 2 bila Ruangwa. FIFA yaifungia Simba kusajili kisa Pape Sakho. Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Nini kilichojiri kwa Sakho mpaka Simba kupigwa rungu la kufungiwa kusajili? Lakini tukiachana gazeti lako la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Na gazeti la Uelekeo nalo linaandika matokeo mtihani darasa la 7, wasichana wavulana ni michuano mkali. Lakini Juni mwakani vijiji vyote kuwa na umeme. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na kwenye michezo gazeti la Uelekeo linaandika Yanga yarudi pale pale. Yanga yarudi pale pale, da wametutafuna fedha za Sakho. Da wametafuna fedha za Sakho. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.